Abanga bosi bali ano, abanga bosi nibali ano, onyala khwikhala asi. Asante. Esie sangalire sana inyanga ino, lakini leo nitaongea lugha zote nikichanganya. Kwanza nimeona mtu mmoja hapa ambaye ninapenda sana, huyo Lawi. Lawi, kuja tu uwevu kidogo, maanake wewe ni mwanaume. Wewe ndio Mkalenjin ya kwanza kuambia Ruto wanyamaze. Wewe ndio Mkalenjin wa kwanza kuambia Ruto ukweli. Wewe ndio Mkalenjin wa kwanza kusema ya kwamba sio Wakalenjin wote wako na furaha. Wewe ndio Mkalenjin wa kwanza kuambia Kenya mzima ya kwamba msije mkafikiria kwamba sisi tumechukua madaraka mara mbili. Wengi wako na shida. Hebu salamia watu na unipatie neema zako, maanake nimekutambua kama mwanaume kamili.
Bas, hamjamboni. Mimi naitwa Lawi Korir. Vile mmesikia, nilikuwa nimeongea lakini wacha nirudie kidogo. Sisi kama Wakalenjin, kuna vile tulikuwa tumewekwa, lakini saa hii tunaanza kufufuka. Tumeacha kuacha hiyo maneno. Tuliwekwa kwa muungano ambayo muungano haitumiki kwa mahali pengine. Ni muungano tu ya kuchunga mabwenyenye. Unaweza pata Mkale na Mkale anapigana na bunduki, Mtugen na Pokot. Hiyo muungano haitumiki, inatumika tu saa ile mabwenyenye anataka nafasi ya kazi. Na hiyo imefika mwisho. Nilikuwa nimesema tena Wajackoyah hapa, nilikuja hapa Mumias, nikapata mtu mwingine anaongea ni kama ana support Ruto. Nikaita yeye, nikaambia yeye, "Wewe una support Ruto kwa nini?" Akasema. Nikaambia, "Na hii Waluhya akutishia atakuua?" Akaniambia, "Sijawahi tishwa, ati mimi naongea tu." Ananiambia, "Unaongea, unaangalia mahali pengine." Nikamwambia, "Na mimi natishwanga huko, mbona mimi natishwanga huko?" Akaniambia, "Huko ni hiyo sasa ni ya kwenu. Kwa hapa freedom iko." Sasa mimi nataka niambie Wakalenjin wenzangu, hii muungano ni muungano ya kuchunga mabwenyenye. Juzi juzi Samoei, William Samoei alizunguka Kericho na Bomet akisema hapa ni nyumbani. Akaambia watoto wetu, "Nikipata hii kiti tu, nitapata nafasi ya kazi. Nitaondoa mashine ya kuchuna chai, alafu nyinyi mtaingia kufanya kazi." Lakini baada ya kuchukua, akakaa sana mpaka watoto akaenda barabara kufanya maandamano. Badala ya kutumia ile ujuzi ya kuungana, ile anaunganisha sisi, kukuja kuongelesha watoto wetu, akatuma mapolisi, akapiga watoto wetu. Saa hii vile mimi naongea hapa saa hii, kuna watoto ameuawa na hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Huko mahali inaitwa Kapsaos, wao watoto wako kwa kaburi. Hii serikali ni yetu ama ni serikali ya huyo jamaa tu Zakayo ya kutafuta pesa ya kuweka kwa mfuko? Alituambia anasaidia mtu wa chini. Akasema atasaidia mama mboga. Baada hapo akaruka sisi. Nikaanza kulalamika, nikasema hii ni si kama alitudanganya. Mimi naambiwa ati wewe ni Mkalenjin, tuchunge Mkale mwenzetu. Sasa nilikuwa nauliza, Kikale ni nini? Kikale ni nini kweli? Ni unga ya kukorogea uji? Si hiyo ni nini kweli? Sasa nyinyi ni Waluhya. Sasa Mluhya unakorogana naye, unaweza kupika naye kwa chakula? Hiyo ni vitu ya ushenzi ambayo sisi watu wetu wako naye mpaka saa hii. Wengine wanasema ati panya hata kama inanuka ni ya mwenyewe. Sasa ati kama ananuka ni ya mwenyewe, panya ikinuka tunatoa nje. Tunaenda kutupa. Sasa unamulia ati ni ya wenyewe, ati kama kitu ambayo inanuka, si ni kitu yenye hakuna, ni kitu yenye imeisha. Takataka yenye inastahili itolewe. Nimesema hivi, hii serikali yenye iko saa hii, sio lazima hata imalize 5 years. Sisi ndio tuliweka na tunatoa. Na sio lazima ati ifike tu in 5 years iishe. Naomba Wakenya wote tuungane pamoja na tuwe sauti moja. Tuambie sisi ndio tumefinywa. Tunaumia. Tukinyamaza, tunawapea wengine wakora akuje na tena na ukora, akijua nyinyi mnanyamaza. Asante sana bwana mheshimiwa.
Huyo ni Mkenya halisi, huyu ni Mkenya patriotic, na huyu Mkenya mkiwa mna shamba ya kumpatia huku Kakamega, huku Mumias, Mumpatie mahali ajenge nyumba, maanake kule anaenda, najua ataenda kuadhibiwa. Na tukisikia kwamba ameuawa, tukisikia kwamba Larry ameuawa, mtajua nani ameua yeye, si ndio hiyo?
Yeah.
Asante sana. Ya pili, kabla sijaendelea,